Madam Doreen, hawa ndo wanaopigia wazazi wao simu wawatumie nauli. Hebu lete nikusaidie, watakusumbua tu hawa. Hizi ndo namba. Hii wewe, hii ndo namba ya mzazi wako. Tusikie. Ni mama yako? Inaita, haya ongea naye.
Hello mama,
Hello mama ya nini? Mwambie shida yako.
vipi upo salama?
Aya mwambie sasa nini dhumuni la kumpigia.
Yana dhumuni nijue kama umzima.
Wewe pumbavu. Ujue kama ni mzima badala ya kuomba nauli.
Kipi nilichokosea?
Unamaliza dakika za mwalimu uongee kitu cha maana. Bo, Omari, hebu mpigie mzazi wako. Inaita.
Samahani, namba unayopiga imefungiwa.
Hapatikani. Aya, lete simu. Sasa unaendelea kubonyeza nini?
Nabonyeza na delete.
Una delete nini? Hebu lete simu. Simu yako hii. Bo, we Kirungi umempigia simu mzazi wako? Umeshampigia. Umempigia, umemwambia nini?
Siku moja moja ukipata nafasi tukumbukane.
Hujaomba nauli. Unaleta mchezo wewe eti. Hebu mpigie mzazi wako. Nyie naona mnaniletea mchezo, ngoja nikachukue kwanza fimbo zangu. Aya, leteni simu hiyo. Lete simu, shenzi. Mbavu nyie mnaacha ku. Nyie si niliwaachia simu mpigie wazazi wenu. Sasa kwenye gallery ya Madam Doreen mnatafuta nini? Eh? Kwenye gallery ya Madam Doreen mlikuwa mnatafuta nini?
Picha yake yeye
Ya nini? Ndio maana nimekuja hapa nasikia mnanong'ona eti amependeza. Pumbavu. Mnamsifia Madam Doreen amependeza.
Amependeza.
Okay. Na wewe umeziangalia picha za Madam Doreen?
Ameumbika, sina budi nisifie.
Rajabu, na wewe umezionaje hizo picha?
Na kasura cha upole.
Ehe.
Kibichi bichi kapaula.
Nyie watoto nyie. Yaani nyie hamfai kabisa kuwa wanafunzi, ni wahuni wa mtaani. Tena kama wewe Rajabu wewe, naomba ukienda, ukitumia wewe nauli ukaenda nyumbani usirudi. Sikupendi.
Usihifadhi chuki moyoni, yalipe mabaya kwa mema.
Hakuna. Nasibu. Namba ya mama yako ndio hii. Ongea naye.
Hello, hapo vipi sijui unanisikia?
Anakusikia, ongea naye.
Leo nimeukumbuka sana.
Sema shida yako wewe, umemkumbuka kitu gani? Hebo, acha kuongea vitu vya msingi, anayefuata hapa. Hey. Shenzi kabisa. Inaita tu kidogo unakata, sio mnachezea chezea dakika za mwalimu. Mnaambiwa mnabipu wazazi, sio muwapigie. Huyu hapa anapiga. Ni mzazi wa nani? Inaishia 79. Halo.
Unanibipu nkupigie, umeiweka vocha.
Mimi ni mwalimu Kifimbo. Nimekutafuta sasa. Tumemfukuza mwanao, ilikuwa tunaomba umtumie nauli. Halo.
Namba yangu ifute.
Huyo ni mzazi wa nani?
Mama yangu mama.
Njoo nimalizane na wewe na kufumua fimbo zako na za mama yako.
Umekuwa gaidi juu.
Twende.